Man, time ya E-News Big Story na kuconnect na matukio yote ya kiburudani ambayo anafanya vizuri Tanzania. Yeah, na kwenye Big Story leo tunaye Linah Sanga. Linah anasema kwamba alikutana na Benard Morisson kwenye mitandao ya kijamii. Nazungumzia mtandao wenyewe ambao ni Instagram. You know, kilichotokea ni kwamba anasema wamefahamiana kipindi hata bado jamaa hajaja Tanzania. Kwa hiyo kuja kwake Tanzania imekuwa ni kuja kuonana tu ile face to face, but walifahamiana kwenye mtandao wa Instagram. But for now ameongeza kwamba ngoma zake zitaenda kutengenezwa na jamaa anaitwa Yogo, lakini pia video atafanya Traveler. Yes, na hii ni kuongeza kitu fulani katika muziki wake. So Linah amepiga story na E-News.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunaviweka sawa upande wetu, lakini tuna kazi ambazo zinakuja.
Kwa hiyo sasa hivi wewe uko chini ya Traveler.
Sipo chini ya Traveler, nipo chini ya production ya Traveler. Si umenielewa? Kwenye upande nipo chini ya Traveler kwenye upande wa production, niseme hivyo basi. Yeah.
So videos nini mnakuwa hamlipi?
Tunakuwa
Hamlipi.
tunalipa, lakini tuna makubaliano yetu. Unajua vitu vingine ni private sana. Sidhani kama naweza nika, yeah.
Linah, ni kwamba imefikia hatua kwamba huwezi kugharamia video zako mwenyewe mpaka unaamua production fulani ikuchukue ama?
Hapana, mimi nachoamini lazima uwe na production yako. Yaani lazima uwe na mtu wako mmoja ambaye, mbona Harmonize yupo na Hanscana kwamba ameshindwa kujigharamia? Ni makubaliano tu. Hata producer, mimi niko chini ya producer Yogo. Producer Yogo ndio producer ambaye nafanya naye kazi zangu zote kuanzia sasa. Labda niweke wazi hivyo exclusive. Sio kwamba siwezi kufanya kazi na maproducer wengine. Hapana, lakini so far tuna makubaliano yetu mimi na yeye. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo, yaani unaweza ukaamua huyu huyu hivi hivi, ukawagawanya tu ili kusaidie pia hata katika mpangilio wa kazi. Sasa ukifanya hivi na huyu hivi na huyu hivi na unachanganya inakuwa.
Lakini Linah, message niliwahi kuiona kwenye mitandao kwamba Linah anasema kudanga ni kazi. Hiyo uliongea kweli?
Sijawahi kusema kudanga ni kazi. Nilifafanua neno kudanga ni nini maana yake.
Okay.
Kwa hiyo nilisema kudanga ni kutafuta.
Ulishawahi kufanya?
Ndio maana nasema hivi, the way nilivyokuwa nimeitafsiri kwamba kudanga ni kutafuta. Of course mimi ni mtafutaji, natafuta daily ambavyo kama mwingine anatafuta na mwingine anatafuta.
Okay.
Sema the way watu wanavyolichukulia, wanafikiri kudanga ni kujiuza tu. Wanatakiwa ufanye kitu kulingana na maana ya kitu. Hata wewe hapo unadanga. Hata kameramani hapa anadanga kwa sababu yupo kazini. Barnaba mwenyewe anadanga hapa. Anatafuta. Yeah.
Kwa hiyo wewe neno kudanga unachukulia kama utafutaji.
Yes, na sio ninalichukulia, ndio maana yake. Nenda kwenye kamusi utaliona.
Ndio maana ya kudanga.
Ndio.
Morrison ilikuwaje?
Mshikaji wangu kitambo tu.
Kabla ya kuja Tanzania au baada ya kuja Tanzania?
Kabla hata ya kuja Tanzania tulikuwa tuna chat sana kwenye Instagram, like ananikubali, anapenda muziki wangu. Na hata alivyokuja nilisikia sikia story, though hakuniambia. Nimeenda sehemu kwenda kumeet marafiki zangu wengine, kuna mtu akanifuata. Akaniambia Morrison anakuita. Morrison, Morrison. Unajua mimi na mambo ya mipira uongo. Morrison ndo nikaanza kufafanuliwa, nikakumbuka I used to kuwasiliana naye huyu mtu. Kwa hiyo njoo basi kawasalimie wapo ni ndo nikaa naunganisha matukio ya zile story ambazo zinaendelea. Morrison sio anatoka Yanga anaingia hivi. Nikasema oh wow, kumbe ndo this guy, kwa sababu najua alikuwa anachezea sijui timu gani South Africa, something like that. Basi ndo nikaenda nikakuta wako sebleni wanacheza PS. Akaniambia tupige na picha. Sio ni final tumeonana hivi unajua. Basi ndo tukapiga picha. Mimi nilipost as in kupost unajua. Sikujua kama watu wangeweza kutengeneza picha zao tofauti. Like maana naambiwa tumekaa sijui kitandani. Wakati ile ni kochi tulikuwa sebleni. Kwa wanaojua zile apartment pale ni kwenye kochi ni sebleni.
Classic Night Concert.
Kwa tumekaa tena hata ile PS yenyewe kushika siwezi.
Karibuni sana mabibi na mabwana, na hii ni siku nzuri sana ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu sana, lakini sasa siku imewadia
Umeona yeye ndo amenielekeza nini fanya hivi, nikafanya hivi tukapiga picha. Basi.
So ile ilikuwa siku yenu ya kwanza nyie kukutana.
na tuko na ujinga huu hapa.
Yeah, ndio ilikuwa siku ya kwanza tunakutana hivi.
Unaambiwa show ya leo ni show kubwa sana, show ambayo itaenda mpaka baadaye sana, kwa
Lakini kufahamiana ni muda gani?
Muda tu, yani ni watu ambao tulikuwa tuna chat tu kidogo hivi.
sababu kuna surprise nyingi sana za
Ni nani alimuona mwenzie wa kwanza? Yeye wewe?
Yeye ndo alinicheki.
mastaa mbalimbali, wasanii
Okay.
Yeye ndo alinicheki.
wakubwa kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje pia.
Comment ambazo zimeendelea baada ya ile picha unazichukuliaje?
Lakini unaambiwa kwamba Dine the Best kuna kila aina ya kinywaji unachotaka wewe.
Ah, kawaida, kwa sababu siwezi kumzuia mtu amekaa huko sijui anafanya nini au anafikiria nini.
Watu wanasema unatumia fursa.
Na Dine the Best unapata vinywaji na chakula cha kila aina.
Hamna kitu kama hicho kwa sababu sijaiforce mimi, sijafanya kinguvu.
Ebana, najua wote tumekuja kwa sababu gani humu ndani?
Mimi na uzuri yeye mwenyewe ndo alioniona, yeye ndo alioniita nikaenda.
Tumekuja kwa ajili ya Barnaba, au sio?
Ningekuwa na force, mbona nina video nyingi tu, nina vitu vingi sana.
Kwa tayari kwa kina dada piga kelele.
Wewe ulienda kwenye hiyo apartment?
Yes, ni apartment.
Kuwa kwenye hiyo apartment na yeye akawa yuko hapo hapo, akawa sehemu moja huko.
Yes, nilikuwa kwenye hiyo. Yes. Hatukuwa sehemu moja. Ukisema sehemu moja namaanisha labda wote tume nini. Mimi nimeenda pale kusalimia marafiki zangu wengine ambao walikuwa pale. Kwa hiyo kuna kama swimming pool. So sisi tulikuwa kwenye pool side, wao wako gorofani juu wanaangalia chini. Umeelewa? Ghafla nikashangaa mtu anakuja ananiambia, "Are you Linah?" Actually na huyu mtu naye pia ni sio Mtanzania. "Are you Linah?" Nikamwambia, "Yeah, who are you?" Ndo akaniambia. Nikamwambia, "What?" Sasa ile nageuka hivi naona Morrison anakuja, "Wow, Linah, nice to meet you, blah blah blah." Hivyo. So lakini sikuwa nimeenda pale, hata sikujua hata kama nimemfuata pale.
Kwa upande wako ile picha kuna kitu imekuongezea kwenye career yako?
Sa kunini?
Imekuongezea kitu chochote kwenye career yako ile picha na Morrison?
Na sidhani kama naweza nikaiongelea hiyo.
Ila kuna kitu imeongeza.
Yeah, nimeongeza mashabiki wangu wengine.
Okay. Waliokuwa hawakufuatilii,
Yeah, hata mashabiki wake yeye wamekuja pia kwangu. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo ndo naweza najivunia hiyo.
lakini hajawahi kukuvutia.
Kuni nini?
Kukuvutia kimapenzi.
Hajawahi kunivutia kimapenzi. He's just a friend.
Na hawezi kuwa mpenzi wako.
Hawezi kuwa mpenzi wangu.
Hata ikitokea chochote.
Sio mpenzi wangu.
Hawezi kuwa.
Sio mpenzi wangu, haiwezekani kwa sababu nimekuambia ni hiyo ndo maana yake.